Bwana, hii ni moja kati ya jambo zito ambalo limezidi kuwashangaza idadi kubwa ya watu kwa sababu linawahusu hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa na influence kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa wakionekana kazi zao za kimuziki pindi ambapo wanakuwa wanaziachia zinakuwa zinapata attention kubwa sana kila siku, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuwafuatilia katika level ya hali juu, na hii inazidi kuwapa impact ya mafanikio yao kuendelea kukua kwa kasi sana kila siku. So si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, na as you know kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya artist mwenye mafanikio makubwa sana na anazidi kukua kwa kasi, na tunazidi kuona bwana mambo yake yanazidi kunyooka katika level ya hali juu kila siku, kwa sababu tunazidi kuona bwana ile safari yake ya kimuziki imekuwa ikikua kila siku kutokana na juhudi ambazo anaziweka, lakini pia anakutana na watu sahihi ambao wanakuwa wanasababisha harakati zake zinakuwa zinafika katika level ya hali ya juu katika wakati sahihi na muda sahihi. So Zuchu bwana ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni artist ambaye amekuja kwenye game na kuongeza kitu kipya sana katika industry na kufanya muziki bwana uzidi kuonekana kwamba unazidi kwenda viral na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana, na ni kitu ambacho of course kinazidi kuongeza utofauti mkubwa sana katika industry na kufanya pia industry izidi kuonekana kwamba ina tija kweli kweli na inaendelea kukuza asilimia kubwa sana zile talenti zao kila siku, kwa sababu wamekuwa wakiweka ubunifu, lakini pia wakiongeza naweza nikasema spirit ya hali ya juu ambayo hii inazidi kuchagiza wao kuendelea kukua kwa kasi sana kila siku kwenye industry ya music. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kuibuka hapa katikati, na hili ndilo ambalo limeweza kusababisha sintofahamu baina ya hao watu wawili. Ningemzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course tumekuwa tukiwaona wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wamekuwa wakiwa kwenye mahaba mazito mara kadha wa kadha, wakionekana wako pamoja wakifanya vitu mbalimbali ambavyo of course vinakuwa vinaleta impact na tija fulani hivi, ambayo hii always inakuwa inaongeza kitu cha kiutofauti katika ukaribu wao. Lakini at the end of the day bwana, kuna mambo ambayo yanakuwa yanatokea ambayo haya bwana yanazalisha zile sintofahamu fulani hivi ambazo of course zinazidi kuleta changamoto kubwa sana hapa katikati kuweza kuonekana. So kuna jambo jipya ambalo limekuja kutokea, na hili ni kutokana na ndoto kubwa ambazo wako nazo hao watu wawili, nikimaanisha kwamba Diamond Platnumz yuko na ndoto kubwa sana haswa katika engo ya muziki, akihitaji kuweza kuhakikisha muziki wake uendelee kukua kwa kasi, lakini pia aweze kutimiza ndoto yake kuwa tajiri namba moja duniani, ambayo hii imekuwa ikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu, na hivi sasa yupo kwenye ndoto ambayo pia ya kuweza kuhakikisha muziki wake unaendelea kubaki international, kwa sababu tayari ameshapata njia ya kiinternational, ameweza kufika international, na tunaona bwana magoma ambayo anaachia yanapokelewa vizuri sana international. So obviously bwana right now ni kama vile anataka apigilie misumari hivi international ili aweze kuhakikisha kwamba muziki wake bwana unaendelea kuwa ni wa kiinternational zaidi, yani kwamba akiachia chupa basi inaendelea kupigwa international, watu wanakuwa na vibe katika nchi tofauti tofauti, atakuwa anapata shows mbalimbali katika nchi tofauti tofauti, lakini kadri ambavyo anazidi kukua pia ndivyo ambavyo anazidi kuokota pia maokoto mengi sana. While Zuchu bwana yeye ndoto yake kubwa bwana ni kuweza kuhakikisha kwamba anajenga familia yake kwa hivi sasa, kwa kuweza kuhakikisha anapata watoto na Diamond Platnumz ambaye ndo mpenzi wake kwa hivi sasa, lakini pia anahakikisha kwamba anaolewa kabisa na Diamond Platnumz. Hizo ni ndoto kubwa ambazo Zuchu amekuwa nazo na amekuwa mara nyingi anazionyesha dhahiri shahiri wazi wazi kwa kuweza kuongea on the stage kwa kumdai Diamond Platnumz ni lini ataweza kumtimizia hizo ndoto kwa kuweza kumuoa, kwa kuweza kumpatia watoto na vitu kama hivyo, vitu ambavyo of course mara nyingi bwana vimeonekana vikiwa vinaendelea kuzunguka kwenye akili ya Zuchu mara kadha wa kadha, na vimeendelea kumuonesha Zuchu ni mtu aina gani, kwamba akipenda basi anahitaji pia aweze kuhakikisha anatimiziwa vile vitu ambavyo yeye amekuwa akiviwish kwa kipindi cha muda mrefu. While pia yuko kwenye engo ya muziki na anahitaji pia muziki wake ufike katika level ya hali juu, na huku kwenye muziki hana shaka kwa sababu amekuwa akipata coaching mbalimbali au akipewa direction ya kwamba fanya kitu fulani, fanya kitu fulani ambacho hichi kitakuza muziki wako kutoka katika level moja kuelekea kwenye level nyingine. So jambo ambalo anahisi kwamba kwake linakuwa linaleta ugumu basi ni haswa kuweza kuhusiana na masuala ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, ambayo hii imekuwa ni ndoto kubwa sana kwa upande wake na amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu akiwish iweze kutimia, na anaamini kwamba ikiweza kutimia basi italeta tija kubwa sana kwa upande wake na kumfanya pia aweze kufikia malengo yake makubwa ambayo alikuwa na wish kuweza Yapata. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili ndilo ambalo limefanya issue hii bwana kwenda viral sana na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambapo tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kupay attention kila siku kutaka kufuatilia maisha ya hawa macelebrity wao na kujua vitu tofauti tofauti ambavyo vinawahusu hawa macelebrity, mradi tu basi na wao bwana wajue ni namna gani ambavyo wanaweza wakaweza kuwa ni chachu pia ya kupata vitu mbalimbali kutoka kwao, especially kupata zile updates za mapema kuhusiana na magoma, kuhusiana na lifestyle, kuhusiana na namna ambavyo wanakuwa wanaishi na vitu kama hivyo. So jambo hili limeweza kuwashtusha mashabiki wengi sana kwa kuweza kuona kwamba Zuchu kupitia ukurasa wake bwana wa Snapchat, ambako huku mara nyingi amekuwa akishow maisha yake kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuonesha vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya, na vitu vyote bwana amekuwa vikiweka wazi kuanzia namna ambavyo anaamka asubuhi mpaka anapokuja kulala, lifestyle yake nzima anakuwa anaiweka kule. Ameweza kuweka wazi bwana kwa kuweza kufunguka ya kwamba Diamond Platnumz bwana hawezi kumuoa, ni mtu ambaye tu anamchezea then anamwacha kwa sababu amegundua kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa hana mawazo ya kutaka kuweza kuoa, yuko kwenye mawazo ya kuweza kutimiza ndoto zake za kimuziki, lakini pia kuwa tajiri namba moja duniani, na hii inaleta ule mkanganyiko wewe kuweza kuhisi kwamba kuweza kuolewa basi hapa ni swala ambalo of course lishapita kwenye akili yake. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.